I don't have any comments about Chama because everyone knows him.
Sina maoni yoyote juu ya Chama kwa sababu kila mtu anamjua, ni mchezaji mzuri, ni mtu mzuri, kwa hiyo ni kweli anaisaidia sana Simba.
He's a good player, he's a good guy. So, and he's really helping Simba so much because everyone knows him. He's a good player, he's a good guy. So, and he's really helping Simba so much.
Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndo sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Karibu tena mwanamichezo, ni kujuze taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kutufikia mezani kwetu kwa siku hii ya leo, lakini kubwa zaidi ni kushukuru sana wewe ambaye umeweza kuamua kusubscribe, lakini pia umeamua kuchagua Zoomer Online TV kama sehemu ya familia hii ya burudani pamoja na michezo. Lakini wewe ambaye hujafanya hivyo, basi ni kuombe kwa moyo wa dhati sana, hakikisha kwamba unabonyeza subscribe alafu unaigusa alama kengele ili na wewe uweze kujiunganisha na familia hii kubwa ya Zoomer Online TV. Karibu sana. Na wewe ambaye umeweka comment yako, basi ni kuhakikishie tu kwamba nitakuwa nasoma comment yako moja kwa moja kupitia hapa Zoomer Online TV. Hivyo basi usisite, endelea kutuma comment yako nami nitakuwa naisoma moja kwa moja kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Karibu na sasa nimekuandalia taarifa mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na ishu nzima ya klabu ya Wekundu Msimbazi na mchezo wao ambao waliweza kuhitimisha jana kwa kupata ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Primeiro de Agosto ya pale nchini Angola. Sasa ni yapi yameibuka na ni yapi makubwa ambayo yamezuka, ndio nimeweza kusogezea kwa leo ili uweze kuyapata moja kwa moja kupitia hapa Zoomer Online TV na usibanduke. Basi tuanze na taarifa hii ambayo rais wa heshima wa klabu ya Wekundu Msimbazi, namzungumzia Mo Dewji, ameweza kuipongeza klabu ya Wekundu Msimbazi, lakini zaidi ameweza kumpongeza mchezaji Moses Phiri baada ya kuweza kuiandikia klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi goli la tatu katika michuano ya Afrika pale ilipokuwa ikimenyana na Primeiro de Agosto ya nchini Angola, ambapo Simba iliweza kumudu mchezo huo kwa kushinda mabao 3-1, huku bao la kwanza likifungwa na Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, huku goli la pili likifungwa na Israel Patrick Mwenda na goli la tatu likihitimishwa na Moses Phiri. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mo Dewji, tajiri huyo wa klabu ya Wekundu Msimbazi, ameweza kuposti video ambayo imeweza kuonekana huko, lakini akaweka emoji tatu zinazoonyesha vichwa vya Simba ama emoji ile ya Simba na kuandika pongezi zake kwa klabu ya Wekundu Msimbazi kutokana na ushindi huo mnono ambao wamekwenda kupata wakiwa ugenini. Kwa sasa kinachosubiriwa ni De Agosto kuweza kutua nchini Tanzania kwa ajili ya kuweza kumenyana na klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi, huku ikienda kutoa ile suluhisho kama klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi itaendelea kwenye hatua ya makundi ama itarudi kucheza shirikisho. Hivyo ndivyo ambavyo Mo Dewji ameweza kuitoa pongezi yake moja kwa moja kwa Moses Phiri. Tulipata nafasi pia kuzungumza na Musa ama Moses Phiri baada tu ya mechi, baada ya wao kutua nchini kutokea pale Angola, kwa sababu hawakulala zaidi sana. Timu hiyo ilikuwa imekodi ndege, hivyo waliamua kurudi baada tu ya mechi kuweza kukamilika, na tulimdaka moja kwa moja Moses Phiri ambaye tuliweza kuzungumza naye na aliweza kuzungumzia mchezo kwa ujumla ulikuwaje, lakini pia aliweza kusema namna ambavyo timu imekuwa ikicheza kama timu. Moses Phiri:
I think we performed well as a team. That's why we really got that victory.
tulifanya vizuri kama timu, ndio maana tulipata ushindi huo, na kama wachezaji wengi wasingefanya vizuri, nadhani tungegeukia upande mwingine, lakini kwa sababu ya utendaji mzuri wa kila mchezaji na mawasiliano tuliyokuwa nayo upande huo, nadhani hiyo ilitufanya kuushinda mchezo.
And if most of the players wouldn't have performed well, I think we would have turned the other way. But because of the good performance of each and every player and the communication which we had that side, I think that's made us to win the game. And the communication which we had that side, I think that's made us to win the game.
Mara kadhaa imeonekana Moses Phiri akipata asisti ama zile ambazo zinamsababishia yeye kupata magoli kutokea kwa mchezaji Clatous Chota Chama, na tulipomhoji sasa kuhusiana na namna ya uchezaji wa Clatous Chama, hapa aliweza kuzungumza zaidi. Moses Phiri anaongelea ishu nzima ya Clatous Chama.
I don't have any comments about Chama because everyone knows him.
Sina maoni yoyote juu ya Chama kwa sababu kila mtu anamjua, ni mchezaji mzuri, ni mtu mzuri, kwa hiyo ni kweli anaisaidia sana Simba.
He's a good player, he's a good guy. So, and he's really helping Simba so much because everyone knows him. He's a good player, he's a good guy. So, and he's really helping Simba so much.
Kocha Juma Mgunda ameonekana kuwa na mifumo tofauti anapoichezesha klabu ya Wekundu Msimbazi kwa kubadilisha baadhi ya wachezaji kutoka kwenye position moja kwenda kwenye position nyingine, lakini pia amekuwa akiwatumia baadhi ya wachezaji kwenye mechi fulani na wengine kutokuwatumia kwenye hizo hizo mechi. Lakini tumeweza kumuuliza pia Moses Phiri kuhusiana na ishu nzima ya wachezaji wanawezaje kumudu nafasi hizi ambazo wanabadilishiwa, lakini pia wale ambao wanakuwa hawachezi kwenye ligi ya nyumbani lakini kafu wanakuwa wanacheza 100%, inakuwaje? Naye Moses Phiri aliweza kutujibu namna hii.
I think games, they are different. Games, they are different.
Unajua mchezo ni tofauti.
So it's not the matter of changing positions or changing players.
Kwa hiyo sio swala la kubadili nafasi au kubadili wachezaji.
I think we have a lot of games, so maybe the coaches, they have their decisions like changing players.
Nadhani tuna michezo mingi, kwa hiyo labda makocha wana maamuzi yao kama kubadili wachezaji.
This one plays this game, the other one plays the other game. So I think that's the only reason.
Huyu anacheza mchezo huu na mwingine atacheza mchezo mwingine.
The decisions like changing players, this one plays this game, the other one plays the other game.
Nadhani hiyo tu ndo sababu.
So I think that's the only reason.
Yes, mwisho kabisa tuliweza kuzungumza na Moses Phiri kuhusiana na ishu nzima ya mechi ambayo itapigwa dhidi ya De Agosto ama Primeiro de Agosto siku ya Jumapili, na yeye pia aliweza kuzungumza na kuwaambia mashabiki kwamba wanawahitaji sana katika uwanja wa Mkapa ili kuhakikisha kwamba wanaendelea kuisupport klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Huyu hapa Moses Phiri akizungumza moja kwa moja na mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Moses:
Yeah, it's good when we have a lot of fans at Mkapa. They really motivate us, and they should really come on Sunday so that at least we have the
Unajua ni vizuri unapokuwa na mashabiki wengi kwa Mkapa. Kwa kweli wanatupa hamasa na wanapaswa kuja kwa wingi siku ya Jumapili, angalau tuwe na sapoti kubwa tunapokuwa nyumbani.
maximum support that we always have at us, and they should really come on Sunday so that at least we have the maximum support that we always have at home.
Yes, ni wakati wa kila Mtanzania kuhakikisha kwamba anajitokeza kwa ajili ya kuhakikisha anazisapoti zile timu za Tanzania ambazo zimeweza kupata nafasi ya kushiriki michuano hii ya Afrika, ikiwemo Young Africans, lakini ikiwemo Simba Sports Club pamoja na Azam FC kwa sasa, ambapo juzi iliweza kufungwa mabao matatu, lakini Yanga waliweza kutoa sare ya bao 1-1, huku Simba ikiibuka na ushindi wa bao 3-1. Watanzania wote tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tunaziombea timu ili ziweze kufanya vizuri katika michuano hiyo ya Afrika. Hii ni Zoomer Online TV. Nikwambie nini? Nasema tu asante kwako wewe ambaye umeweza kusubscribe, lakini pia umeigusa alama ya kengele na umekuwa wa kwanza kupata taarifa hizi za msingi ambazo tunakuwa tunaziweka kila zinapojiri. Wewe ambaye hujafanya hivyo, nafasi ya kufanya hivyo uko nayo. Hakikisha una subscribe, unagusa alama ya kengele, alafu una share, una comment, na mimi nitakuwa nasoma moja kwa moja comment yako kupitia hapa hapa Zoomer Online TV.